Haleluya.
Amen.
Kuna mtu alikaa pale, Biblia inasema Bartimayo alikaa pale katika barabara miaka mingi, na Bartimayo alikuwa ni kipofu. Haleluya.
Amen.
Na kila wakati Yesu alikuwa anapita katika ule mji, ama Yesu alikuwa hapiti,
Hapana pita.
ama kina Simon Petro walikuwa hawapiti pale,
Hapana pita.
walikuwa wanapita. Lakini kitu cha kushangaza ambacho nataka uelewe, kuna watu sana, hata saa hii watu wengi wanapenda msaada sana, si ndio? Magodfather. Ukiwa na roho ya Godfather hakuna siku utabarikiwa. Wacha nikueleze siri. Halo?
Amen.
Ukiwa na roho ya kufanya nini?
Godfather.
Ya Godfather, hatuwezi kufanya jambo mpaka ukuwe na mtu unayemtegemea. Watu wengi wamechelesha baraka zao. Haleluya.
Amen.
Mimi siku moja nilikuwa nafundisha hapa nikiwaeleza hii huduma, hata mtu akikuja hapa anafikiri lango fecha watu na vikazo ilikuja tu
Kaanza.
kila siku nawatoleaga ushuhuda. Tulianza na spika ya Samos, ilikuwa nafungaga pale. Samos ile kubwa ndio nikatoa kifuniko yake, ndio spika ya
Kwanza.
kwanza. Na nikamwambia Mungu hapa hapa ndio nitangoja Mungu. Kama hiyo spika tu ilikuwa shilingi 150, shilingi 200. Na hiyo 200 kuipata si kitu rahisi. Halo.
Amen.
Lakini mimi kwa sababu nikasikia sauti ya Mungu na mimi nikanyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Na Mungu huyo huyo ndio naona mpaka sasa hivi naona mahali
Mefika.
tumefika. Haleluya.
Amen.
Sikutegemea mtu. Nilitegemea Mungu ambaye aliniita. Na mara nyingi hata unaulizaga watumishi wenzangu, kama uliitwa na Mungu na ukasikia ni sauti ya Mungu, kwa nini unasumbuka? Halo?
Amen.
Eh? Hii inakuwa challenge kali. Kama ulisikia sauti ya Mungu, kwa nini unasumbuka? Hapo hapo kuna ugumu, hapo ndio Mungu anafanya nini?
Anatenda.
Anapatikana. Haleluya.
Amen.
Mahali hapo kuna ugumu, hapo mbele kuna nini?
Baraka.
Kuna baraka zako. Watu hawataki kuchoka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuko na ndugu yangu pale. Tuna kabona kushako nandiki kabisa, umeenda kuchukua ng'ombe, uishike kabisa, akikupiga nini teke. Hapo hapo kuna mateke, ndio hapo kuna mshahara.
Mshahara.
Sasa Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ama sema tu hii mateke imekuwa kali, nishikie hiyo ng'ombe. Hiyo ng'ombe hao hawaiwezi, wewe ndio umesomeshwa hiyo kazi.